Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, mbele yako ni gwaride rasmi la kufunga mafunzo ya awali kozi namba 29, jumla yao ni 700. Karibu kwa ukaguzi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake, mawaziri wote, wakuu wote wa serikali waliopo sasa na watakaokuwepo baadaye, wakati wote niwapo jeshini, nitazitii amri zote zitolewazo na rais na wakuu wote waliowekwa juu yangu. Pia nitazitii sheria zote za Tanzania na za jeshi zitolewazo mara kwa mara.
Mafunzo haya ni muhimu sana katika utendaji wa kazi wa kila siku kwa shughuli za uendeshaji wa jeshi la magereza katika swala zima la urekebishaji wa wahalifu magerezani, hasa ikizingatiwa kuwa askari wa ngazi hii huwajibika moja kwa moja na wahalifu kiutendaji. Mafunzo haya yamejumuisha wahitimu jumla ya wahitimu 700, ambapo kati yao wanaume ni 580 na wa kike ni 120 wenye ngazi mbalimbali za elimu kuanzia kidato cha 4 hadi chuo kikuu na madaraja tofauti ya ujuzi kuanzia asta shahada mpaka shahada ya kwanza. Kipindi chote cha mafunzo, wahitimu hawa wamefundishwa masomo mbalimbali kwa nadharia na vitendo. Hata hivyo, wahitimu hawa wameonesha ari na moyo wa kujituma na kujifunza kwa bidii, hivyo kurahisisha mafunzo haya kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Wahitimu, nawaombea kila la heri mtaposafiri kwenda kwenye vituo mtakavyokuwa mmepangiwa, mwende kwa amani na salama. Tumewatawanya Tanzania nzima, hakuna tuliyempangia kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo muondoke, mwende mkachape kazi.
Lakini pia kwa ukakamavu, maana majeshi yamekakamaa, yenyewe imeonyesha mmekakamaa tayari. Lakini kwa weledi, sio mtu atoe kichwani kwake afanye anachotaka yeye, atafanya ambacho amefunzwa akifanye kwa mujibu wa sheria zetu. Lakini vile vile kwa uaminifu wa hali ya juu. Itakuwa ni jambo la ajabu leo kuona askari ambaye amepata mafunzo haya atatoka hapa kwenda kufanya vitu vya ovyo. Kwa nasaha zangu kwenu, naomba mtumie mafunzo haya mliyopata, mkatekeleze majukumu mazito sana ambayo mmekabidhiwa kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa uaminifu wa hali ya juu, kwa weledi, maadili na ubunifu. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, kwa uzalendo wa kiwango kilichopitiliza. Kwa yale mambo ambayo anasimamia yeye, aendelee kuchukua hatua hizo pale panapotokea uvunjwaji na ukiukwaji wa sheria na maadili ya askari, bila kumpendelea mtu wala kumwonea mtu. Na yale yatakayokuja katika tume tutasimamia bila kumpendelea mtu wala kumwonea mtu, na yale ambayo tutapeleka ngazi ya juu, na hakika hivyo hivyo. Kuendelea kuwanasihi kwamba mtumie mafunzo mnayopata kutekeleza kazi zenu kwa mujibu wa sheria, kwa weledi, nidhamu na maadili ya hali ya juu. Mtakwenda mnakokwenda mkijua kwamba mna jukumu kubwa sana lililo mbele yenu la kutimiza dhamira ya serikali ya awamu ya sita Ya kuhakikisha kwamba rasilimali hizi tulizonazo za jeshi la magereza zinaleta tija zaidi hapa tulipo. Na hatua ambayo tumefikia mpaka sasa, nataka mnifahamu, tumeamua kwa makusudi kabisa kufanya mageuzi makubwa juu ya mashirika ya vyombo vyetu vya usalama vilivyopo Wizara ya Mambo ya Ndani. Tuna shirika la uzalishaji mali la polisi, tuna shirika la uzalishaji mali la magereza. Na niwapongeze jeshi la uhamiaji, wako katika mchakato na wao sasa wa kuanzisha shirika lao. Lakini kwa haya mashirika mawili yaliyoko tayari, la magereza na la polisi, tunakusudia kufanya reform. Sio tunakusudia, tumeshaanza kufanya reform kubwa hivi tunavyozungumza. Na kwa sababu kuna mambo ambayo lazima tufanye tofauti, tumechagua miradi, bodi ya shirika la magereza imechagua miradi mitano ambayo tunataka tuende nayo kwa utaratibu wa PPP. Na hayo yatafanikiwa ikiwa tutakuwa na shirika ambalo linafikiri kibiashara. Kwa mtakaobahatika kwa baadaye kwa sehemu ya shirika hilo, ndio hiyo ndio dhamira ya serikali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.